Yes, mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi, maonyesho yamefunguliwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Moshi mjini ndugu Saidi Mtanda, na hapa tupo na moja kati ya ndugu ambao kwa haraka haraka aliniambia mimi ni mwanachama wa Jatu. Nikataka nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na Jatu PLC, alijiungia wapi na alipata wapi hizi taarifa juu ya masuala mazima ya maonyesho hapa katika viwanja hivi vya Uhuru Park. Dadangu, karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lucia Victor.
Lucia Victor.
Ndio.
Naam, wewe umeniambia ni mwanachama wa Jatu PLC. Wanachama wako Jatu PLC ulijiungia wapi na lini?
Nilijiungia Dar es Salaam na nilipata hii fursa kupita kwa mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzio ndio alikupa fursa hii ya Jatu PLC.
Yeah. Aliniambia hii fursa
Sawa sawa. Ilikuwa
mwaka jana.
mwaka jana.
Yeah.
Wakati huo na yeye pia ni mwanachama.
Yes.
Naam, baada ya kujiunga na Jatu PLC ulifanikiwa kununua hisa?
Yeah, nilifanikiwa kununua hisa ndio.
Ulinunua hisa ngapi na kipindi hicho zilikuwa shilingi ngapi?
420.
Huyu alinunua zile hisa za mwanzo kabisa 420.
Yes.
Naam, baada ya kununua hisa 420 ulinunua hisa ngapi?
Nilinunua hisa 500.
Naam. Na hizi za buku tano inatosha za IPO uliongeza?
Yeah, nimenunua pia.
Okay, hongera sana.
Ndio, asante.
Naam, kuhusiana na swala zima la kilimo, Jatu PLC wanalima. Wewe umeshalima hata eka moja?
Yes, mimi nishalima na nimelima kilimo cha maharage. Yeah.
Bwana, unajisikiaje? Uko poa?
Na tunasubiri mavuno tarehe 20 mwezi wa 10.
Asante sana. Twende kadi inayofuata.
Mwezi wa 10 Dodoma.
Ndio.
Inshallah. Naam, tupe habari hii kuhusiana na Jatu PLC, uwepo wao Kilimanjaro.
Mwenye kadi
Umeniambia ulijiungia Dar es Salaam, ni mkazi wa Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Kadi 1259.
Ehe, imekuwaje mpaka kuhudhuria hapa? Ulipata wapi habari?
Aha, nimejiunga na Jatu Talk.
Mwenye kadi 1259.
Kwa hiyo hii taarifa nimeipata kwa kupitia magrupu ya Jatu Talk.
Okay.
Yes. Kwa kweli mimi nawaambia vijana, wazee, wastaafu wajiunge kwenye Jatu PLC kwa sababu kuna faida nyingi sana.
Fadhila namba zani. Kadi namba ngapi? 446. Fadhila yupo.
Kwa mfano tulinunua hisa kwa shilingi 500, sasa hivi mpaka leo imeshapanda, imeshakuwa 1030. Kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda itaweza kupanda mpaka ikafika elfu ngapi huko. Kwa hiyo ni matarajio kwamba tutafaidi zaidi. Na pia nawashauri waingie kwenye kilimo kwa sababu unalima bila stress.
Haraka haraka, tunamchelewesha mheshimiwa hapa. Anataka kushuhudia leo 500,000.
Unawekeza huku unafanya mambo yako. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha.
Na ikitoka hapa na hii bunda ili nampa mkabidhi mwenyewe.
Tunanufaika. Wajiunge, tunawakaribisha sana wajiunge kwenye Jatu PLC.
Likitoka hapa beba kadi lako, beba bunda lako. Yupo.